Fasubhanallahi hina tumsuna wa hina, mnapoingia jioni mtakaseni Mwenyezi Mungu. Kuweni, yani anzeni maneno ya mwanzo ni tasbihullah, sabihu rabbakum. Hivi kuna baadhi ya watu najua hata ile dua mtu akiamka asubuhi aseme nini ajui. Akishaamka kitandani tu kuna dua anatakiwa useme pale. Unasemaje? Yaani ukiamka neno la kwanza sema alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihi nushur. Sifa njema ni za Mwenyezi Mungu ambaye amenipa uhai tena baada ya kuwa aliniua, wa ilaihi nushur, na kwake ni kuelekea. Ndio sunna hiyo. Kwa sababu kuna wenzio wamelala hawakuibuka, umeagana nao kabisa, umeagana nao. Inshallah kesho, kesho, inshallah kesho, haya kesho mmeswali wote isha, alipokwenda kulala yeye ndo kalala, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema wazi, Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku alladhi qada ilaiha almaut wa yursilu al-ukhra. Allah anasema Mwenyezi Mungu ndiye ambaye anakuueni, yeye ndo anaua, yeye ndo anarudisha nafsi za watu Ukifika wakati wa kufa, ukifika wakati wa kufa, anayezichukua roho za watu ni nani? Allah. Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha, Mungu ndo anaozichukua nafsi, anazichukua roho hina mautiha, ukifika wakati. Jana tumesoma sijui juzi, ajalum musamma, ukifika wakati wa kufa watu, anayezichukua roho zile ni Mungu. Wa ilaihi turjauna, tumeisoma juzi. Wallati lam tamut fi manamiha, umeelewa? Na zile ambazo hajaziandikia kufa katika usingizi moja kwa moja. Maana yake nini? Vifo viko viwili, kuna kifo kikubwa na kifo kikubwa ni kile kifo mwisho hatimaye tunazikwa. Kifo kidogo ni hichi cha kila siku tunacholala hichi. Ujijue pale unaposema nimechoka, na kama ndio umesoma sana kizungu, unaishi kizunguzungu, kuna kile kikaratasi unaweka mlangoni, don't disturb me, usinidisturb, manake nataka kufa, usiniingilie, mwenyewe nataka kufa. Unafunga mlango kwa cha, au unawaambia watoto msinisumbue, napumzika kidogo.